Vijana wengi wanadai kuokoka ni ushamba, hawawezi kuokoka eti bado wanakula ujana. Ujana wao wanautumia vibaya, kuvuta bange, ulevi, uzinzi na kadhalika. Uwe kijana, tambua duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni kwa Baba. Tengeneza njia zako we kijana, kabla neema tuliyo nayo haijatoweka. Je, ni jinsi gani kijana waweza kuzisafisha njia zako? Ni kwa kutii na kufuata neno la Bwana, na matendo yako ndiyo atakayokupeleka mbinguni. Ukaidi wako ndiyo utakaokupeleka motoni. Usijione mjanja wakati unapofanya dhambi, kwani bado hujatambua kuwa siku hizi ujanja.
Ujanja ni kuokoka ndugu, ujanja ni kumpokea Yesu, ujanja ni kumkabidhi Bwana maisha yako.
Hey, one more time.
Ujanja ni kuokoka ndugu, ujanja ni kumpokea Yesu, Kumkabidhi Bwana maisha yako.
Yeah. Oh, na, na, na. Ona vijana wa Yesu,
tunakula ujana kwa Yesu, tunakula ujana kwa Bwana.
Vijana wa Yesu,
tunakula ujana kwa Yesu,
tunakula ujana we,
tunakula ujana kwa Bwana.
Tulio ndani ya Yesu,
tunakula ujana kwa Yesu,
tuliomwamini,
tunakula ujana kwa Bwana,
tunakula ujana kwa Yesu Bwana we. Ah, ay, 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 ay. Eh, eh, eh.
Ujanja, ujanja, ai, ujanja ni kuokoka ndugu. Ujanja, ujanja, ai, ujanja ni kuokoka.
Kwa nini unakubali kuibeba mizigo isiyo yako? Mizigo ya dhambi umeibeba wewe, mala umebeba umebeba ona umebeba yeah.
mizigo ya ulevi, mizigo ya uzinzi, mizigo ya uchawi,
Mala umebeba umebeba ona umebeba Yeah.
mizigo ya ulevi, mizigo ya uzinzi, mizigo ya uchawi.
Yesu alisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wenzenu tulikubali kumfuata Yesu, na sasa hali ni shwari, tuna amani.